Piga ngumi usiku kuliko unavyofikiria.
Mm.
Jana posta juzi nilitupia zile picha moja.
Amen.
Kwa na uwezo wa kupigana watu sita wenye silaha na mavisu mtumishi. Yaani kote nimejificha na mpaka na matatu mwilini, nilikuwa muuni kweli msela.
Mm.
Haleluya, siku nyingine singempata mwanamke kama huyo. Nilikuwa msela. Wanafika kule kwetu wanamwambia stori za mimi sio mtoto hapo sasa miaka 46 sasa hivi sio mtoto. Mungu amenifika tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
46.
Mm.
Kijitu kina miaka 46.
Amen.
Ya 46.
Amen.
Au unatwanga injili, sema amina. Na kuna mtoto mmoja mzuri huyo hapo mbele.
Amina.
Sema amina. Anapewa taarifa zangu.
Amen.
Anapewa taarifa zangu.
Eh.
Nikamwambia uliambia yote ni kweli. Lakini Bwana amenibadilisha.
Mhm. Amina.
Bwana amenibadilisha.
Bwana amenibadilisha.
Amen.
Nilikuwa nagonga karate sio mchezo.
Mm.
Nilikuwa nanunua ugomvi, watu wanapigana naingilia nanunua mimi.
Ndio.
Kwa ufupi huu unauona. Hapo wanaona wanadondosha.
Eh. Amen.
Blaza, kwa sababu tuko ndani ya na matatu ndani na maalama humu mwingine ya visu humu yako humu kwenye mikono yako visu.
Mm.
Lakini nafika mahali Mungu anabadilisha, anaponda moyo wake, anaurudisha nyuma.
Amina.
Hubiri injili.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ulikuwa unakaa mtu wa kike unasema naye mpaka mtu wa kike anatulia.
Mm.
Amina. Sasa Mungu anaondoa hata nafinya yote anaondoa, anasema hubiri injili kwa nguvu ile ile, ingiza nguvu hiyo.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya. Kuja ndani ya kanisa bado tunakuwa vuguvugu.
Amen.
Hiyo Mungu hataki. Anataka tuwe moto. Maana Mungu ni moto ulao.
Amen. Amina.
Mungu ni nuru, sema amina.
Amen.
Pia Mungu ni pendo.
Amina.
Mloko lazima uwe pendo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wewe kila siku unataka ule vizuri wewe tu.
Mm.
Ukipiga wale wako na maharage na maini, umjui mchungaji kana nini?
Mm. Mm. Uh-huh.
Uja alimaliza yote, alimaliza. Hatujui pastor amekula nini.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanataka kupasha viporo sasa hivi kwa nyumbani sasa hivi.
Amen.
Hata ile kumletea hata apostle, yani baada ya ibada hebu tandika hiki.
Mm.
Unajua kwamba kumtolea Bwana kuna faida.
Amen.
Wakati apostle akimcheki yule tayari hapo kula tonge so oh rapa kaka raka plamani.
Amina.
Lazima ubarikiwe, sema amina. Mungu ni pendo.
Amina.
Ili uwe unafanya na Mungu lazima ndani yako uwe na pendo. Maana pendo ni jina la Mungu mwenyewe, sema amina.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikimbia haraka haraka hapo tuingie kwenye maombi.
Mm.
Amen.
Eh?
Amen.
Wagalatia 5:22.
Amen. Amen.
Wagalatia 5:22. Maombi mengi hapa.
Wagalatia 5
22 mpaka 23.
mstari wa 22 mpaka 23 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Tulia. Ili ufanye na Mungu lazima uwe na pendo, uwe na furaha, uwe na amani.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna wengine hapa kanisani akija tu kanisani kwa mduma kauvuta. Wewe bwana cheza, wewe bwana huyo asiocheka huyo hivi na hivi na hivi. Ikigeuka.
Amina. Amen.
Yaani kama zuzu.
Amen.
Ndani yake hana Mungu, ndani yake sio hamna uumbaji wa Mungu. Kuna nguvu ya giza.
Amen.
Haleluya. Hana amani, hana furaha.
Amen. Mm.
Akimwona si baba yake mchungaji kaja akapiga shati moja safi. Yaani ni kukasirika, maana ndani yake hakuna chembe chembe za uungu.
Amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Leo tunaenda kuiondoa hiyo hali, sema amina. Haleluya.
Amen.
Ya nne,
Uvumilivu.
uvumilivu. Aliye na Mungu, aliye Mungu, mfano wa Mungu ndani yake ana uvumilivu.
Mm.
Kama leo amekula ugali matembele, kesho iko nyama na pilau.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Wakati nina struggle na maisha na mke wangu na mtoto mmoja.
Mm.
Mtoto analia ukoko kwa sufuria zilizooshwa. Unajua sufuria zilizooshwa zile?
Amen.
Mtoto anatafuta ukoko mle. Baba mtu hata mia sina.
Mm.
Baba zetu wadogo, yani baba mdogo na mama yake mdogo, anapiga chepuko kwa mke wangu kwa nyumba, ana njoo huku nikupe hela, akitufanyia 1 2 3. Mimi sina kitu.
Mm.
Choka mbaya, jasho lanuka jasho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata mia sina. Wewe baba mdogo sio nataka kutoka na machozi. Lakini leo Mungu akaigeuza. Yeye jamaa amekuwa jalalani, mimi nimekuwa kileleni.
Amina.
Amen.
Ni Bwana huyo.
Amen.
Amina, amina.
Haleluya. Ninapenda kuhubiri
Mm.
mambo ambayo yamereflect kwenye maisha yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Usije kuhubiri uponyaji mwenyewe unaumwa vibaya mno.
Amen.
Mm.
Huo ni uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahubiri habari za usinywe pombe, mwenyewe ni mlevi kama unalala kwenye mapipa ya pombe.
Mm.
Mm.
Unahubiri habari ya uzinzi, wewe ni mzinzi mpaka kwa wajumbe wa serikali za mitaa, sema amina.
Mm. Amina.
Hubiri kitu ambacho kinaakisi maisha yako.
Amen. Amina.
Leo mama hapati shida.
Mm.
Wakati tunaandika mambo yetu, kipindi tunaanza maisha huko chini, tunaandika mama zake wadogo ambao mwanae ndio huyo ambaye nimeonyesha 1 2 3.
Mm.
Anasema huyu anakusumbua kipindi nimaliza chuo cha kodi. Anasema huyu anakudanganya, hana lolote huyo. Mimi nakaa kwa mjomba wake, maana baba yangu shafariki miaka mingi na mama alikuwa anaishi kwa mjomba.
Mm.
Amen.
Tunaandika, nitanua kitanda, andika vitu vya kitoto. Nitaandika kitanda, nitanunua kitanda, nitapata TV. Anasema anakudanganya huyo.
Mm.
Bora fulani duka la simu kale kwa nani Msauzi sio?
Mm.
Msauzi yule bwana kupenda, anasema mimi nataka huyu huyu.
Mm.
Ukiangalia blaza, hizi lips ni kubwa kweli kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mama anasema hapana, maana kuna jicho alichungulia aliona mbele.
Amen. Amen.
Anasema anakudanganya leo hii hao wao wakati nanunua gari yako, hiyo gari yangu niko Shinyanga alishailipia kama nenda sehemu kuna watu tunaona watu kwa document ya kutana na kuta nikuta iko gari.
Mm.
Mm.
Anambia chukua mama ndio hajui kuendesha mke wangu. Sasa inakuwaje? Nikamwambia hivyo kweli gari kwa kwetu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo hii kama Mungu ameweza kunibariki naweza kuinua hata gorofa.
Amen.
Mimi ni nani?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipindi hiko natazama watoto wanatafuta, Christian anatafuta chakula kwenye yani makoko kwenye fuli za osho.
Mm.
Roho inauma kiasi gani?
Mm.
Lakini mwanaume nikasimama, nikaa nina uvumilivu, kichwa yangu imeinuka, sema amina.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina. Amen.
Ngoja nikwambie apostle.
Mm.
Samahani lakini wenyewe mliooa kama mmeolewa.
Mm.
Yaani wewe mume wako ambaye chukua 20,000 nenda saluni wala sio dhambi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yaani si ana hela huyu.
Mm.
Ameenda saluni.
Mm.
Anaenda. Anaenda unaomba mtu shilingi, nimetumia hela 20,000, unachukua yenyewe unamuongezea bei ile hela ile acha anayochukua hii. Sio dhambi.
Amen.
Hasa kwa mtu aliyekuvumilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anainua wanyonge kutoka chini kuwapandisha wapi?
Juu.
Juu. Na ukipandisha juu nakwambia huwezi kushuka.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Lazima uwe na uvumilivu mwana wa Mungu.
Amen.
Aliyefanana na sura na mfano Mungu lazima awe mvumilivu, aache haraka.
Mm. Amen. Mm.
Waswahili wanasema haraka haraka haina ndivyo ilivyo.
Baraka. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Chini namba 5 anasema utu wema.
Utu wema. Mm.
Je, wewe wenye mfano Mungu, je, una utu wema? Maana kuna utu na kuna utu wema. Kila mtu anaweza kaa na utu. Je, una utu wema?
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani unakaangiza dagaa unanukia kama vile unakaangiza pilau, jirani yako baya hajala hata tangu asubuhi afu unacheka unasema hata koma sisi tumeokoka. Ah, huyo sio Mungu.
Amen.
Huyo sio Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninakwambia mtoto wa kike wewe unapepeta mchele
Amina. Sema amen.
una viatu. Viatu vimejaa kwenye nani ya kuwekea kule.
Eh. Ndio.
Jirani yako pale anakaanga mihogo apate hela, hana hata kiatu cha kuvaa.
Eh.
Afu unaona sawa. Huo sio utu wema.
Kabisa.
Fanani na Mungu.
Amen.
Mungu anakuona uonekane kwa watu kwa Mungu wako vile unapokuwa na utu wema kwa wengine.
Amen.
Fanya utu wema kwa wengine, unapoalika kanisa lazima watu waje kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe kasi uje pale wewe tu.
Mm.
Kuvaa uvae vizuri.
Mm.
Jirani yako ana vazi.
Mm.
Watu wako wapendeze.
Ndio.
Wana kirogwa kuna shida wanarogwa.
Ah, kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wana rogwa.
Wanarogwa.
Si unajisikia unajidai?
Eh.
Anakutandika nyundo kule uhangaika nawe. Ana biashara zake.
Wanakupiga zongo matata. Amen.
Kama una adui, just imagine una gari.
Mm. Ndio.
Jirani yako ongee naye.
Eh.
Unapita siku mvua imenyesha.
Eh.
Ukampa lift.
Mm.
Unategemea kuna huyu unaendelea.
Hapana.
Atasema yaani mtu na ndugu yangu wewe. Yaani mambo tusameheane, unajua yuko kwenye gari.
Amen.
Haleluya. Yale mambo bwana, yale mambo ndugu yangu bwana, tulikuwa tunajua katika shetani bwana anapita bwana. Yaani una adui unaumaliza adui kwa kutoa vitu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wachawi wengine wanataka kutandikwa uchawi watu zenu kwa nyinyi wenyewe jinsi tulivyo, sisi wenyewe tulivyo.
Sema amen.
Hatuna utu wema.
Amina.
Mlokole huyu anakaanga nyama vizuri.
Eh. Eh.
Jirani yake pale anaona kwa sababu ya pangu pakavu pale.
Ndio.
Akusaidie. Utamhubiria njia na kuelewa mtu.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tutafanya hapo, tutafanya sensa na mchungaji na pastor, tuondoka mmoja kila mtu nyumbani kwake leo hii tena kuangalia.
Amen.
Kama hujapitia mlango wa uani wewe. Ukamwona unafahamu mtumishi gani? Hivi na huyu wewe mtumishi. Yaani apostle tunaenda sehemu bwana jamani tumekuja za jioni salama bwana tumekuja mtumishi. Nimekuja na mtumishi nani? Huyu mtumishi. Wa kanisa gani? Haleluya. Maana matendo yako sio ya utu wema.
Amina.
Haleluya. Anafanana na sura na mfano Mungu.
Amen.
Ndani yake lazima awe na utu wema. Sema amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naona kanisa linaenda kuwa kubwa sana hili.
Amen.
Je, tuna utu wema ndani? Haleluya. Shaka pastor siku anakuja anaweza kula.
Amen.
Kama pastor bwana, bwana hapana bwana. Kamtoa binti katafuta chakula kule. Pastor, usijali. Bwana mtumishi. Yaani jamani anaweza kunimalizia. Malizia ile kitendo mwambie mke wangu. Huo ni moyo wa utu wema ndani yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengine nakwambia akiomba jirani yake maji ya kunywa tu, bwana naomba maji baridi. Anaonekaga umeme. Bwana anaonekaga umeme. Wewe umeme.
Tuponye Baba. Amen.
Akienda kumpa mtumishi maji, anachukua ile nani la chini lile la kikombe la chini, anaenda kumwekea mtu maji. Huo sio utu wema huo.
Amen.
Haleluya. Kama hajakuona Mungu alisilia na fanana anaona.
Amen.
Sio rahisi kukubariki. Anajua nikimbariki huyu atakuja kuua watu wengine.
Amen.
Amen.
Sasa kama wewe maji ya kunywa ndugu yangu ndio hivyo.
Mm.
Je, upewe gani?
Mtu hapo sasa.
Unakongoloa miguu ya watu wewe.
Amen.
Kama vibaya unakongoloa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chini pale mtumishi anasemaje mama?
Fadhili.
Fadhili jemu. Fadhili tunaianzia kanisani, tuna fadhili. Baba yetu huyu mdogo ndo baba yetu, tuna fadhili.
Mm.
Tuna fadhili kwa baba yetu, baba yetu tu.
Mhm.
Basi baba yetu baba yake yule.
Mm.
Tuna fadhili, anataka kumfadhili tu. Anasema hata kumpatia tu kikombe cha maji baridi tu.
Mm.
Moyo wake ukongwe tuna hizo. Pastor akipiga hizi suti, baba kavaa mashati, kwa sababu wana hela wale. Wanatoa wapi?
Mm.
Tuna fadhili. Kwenye Kristo sasa umetandika kuku na nyama ng'ombe, nyama imepanda tumenunua tumekula, baba yetu kala.
Mhm.
Yaani kama hauna hiyo fadhili ndani yako, uje ufanane na Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ni sana mfugaji ambaye ukiona unakuja kumpa baba kitu basi unataka maombi kwake.
Amen.
Na sana mfugaji kuwa kienyeji, ukiona anaanza kuwekewa kuku pumba pumba mchele jana karibia kuchinjwa.
Mm. Amina.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama ndani yako hakuna fadhili, maana haufanani na Mungu.
Amen.
Aliyefanana sura ya Mungu, mambo yote anakuwa ana fadhili ndani yake.
Amen.
Kingine namba 7, uaminifu.
Amen.
Je, una uaminifu kwa rafiki yako?
Mhm. Amen.
Kwa mpenzi wako?
Amen.
Wengine kwani hapa tusifichane, tupo kanisani tunafundishana. Wengine huko hamjaoa, hamjaolewa, lakini mna wachumba zenu, mna wapenzi wenu.
Mhm.
Sawa sawa.
Sema baba.
Una uaminifu kwake?
Mhm.
Mama kanisani kwa kanisani, bwana hivi kitu bwana hii. Sasa hataki. Ukutana mtu mwingine wa mataifa una kisi naye. Ase. Moja kwa moja jehanamu.
Amen.
Una uaminifu kwa Mungu, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, kwa kanisa lako.
Mhm. Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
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 Kuna wakati hata vitu vya kanisani vichache, ndio maana watu, yani vitu viwepo wanakuja watu sasa tujaongeza vitu vingine. Hata fadhili, hata tu basi nunua hata kitu kimoja, fanya tu, fanya tu, leta kanisani.
Amen. Mm.
Pastor nimeleta kanisani hivi.
Amina.
Haleluya. Hayo mambo ambayo Mungu anachimua vitu vingine vinaenda kutokea kwako.
Amen. Amen.
Sema amina. Kuna maombi mengine sio uombee, ukitoa kitu Mungu anafungua njia.
Amina. Ah. Amen.
Magonjwa yanakimbia, majini yanakimbia, wachawi wanakimbia.
Amen. Amen. Amina.
Yeah, giza linaondoka.
Amen.
Sasa mkono wa birika, hela utoi.
Mhm.
Sadaka jelo.
Mhm.
Soda unataka kununua soda kubwa unywe peke yako. Kuja kanisani na maji ya kunywa, mchungaji atoe hela kanisani kwake.
Mhm.
Hiyo kweli jamani? Mungu anakubariki vipi? When you give, you receive.
Amen.
Unapotoa ndipo unapopokea.
Yes.
Ukishika mara moja hakuna kinachoingia mpaka ufungue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vingine ukitoa tu Mungu anafunua baraka katika maisha.
Amen.
Magonjwa yanakimbia yenyewe.
Amen.
Haleluya. Watoto wako wanachangamka kila siku.
Amen.
Umekula tembele na ugali unanawili mwenzangu, sema amina.
Amen.
Watu kula pilau yao, wewe unadagaa kauzi na ugali, mwili unanona kama mke wangu vile, sema amina. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kingine kinaitwa upole.
Mm.
Una upole?
Mm.
Eh? Sema upole wa kujiumbua sura. Amina.
Amen.
Sio kakuita nani apostle hapa njoo. Baba. Bwana asifiwe. Bwana ukigeuka nyumbani. Wewe. Yaani wewe. Ona kabisa.
Amen.
Hapa choo cha kike.
Tuponye.
Hapa
Tuponye Baba.
Hey, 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 hey. Fire! Woo!
Unafika mahali unashangaa. Yaani mtoto wa kike anapigwa ngumi na mgongoni. Koma! Sana jimuza babako hii. Matusi mlokole.
Amen.
Hana upole ndani yake. Hebu niambie, kama hauna upole, kama hauna upole ndani yako, pepo linakataje kuingia?
Eh. Mm. Mm.
Yaani chukwe.
Kimya.
Amen.
Unaanza tu kwenye maombi leo mimi siendi bwana. Kwa mchungaji papa anataka tuimbe sana yule. Mchungaji pale fika pale anataka tukae kiti cha mbele yule. Mimi hata siendi ile kwenye maombi ile. Uje tayari jamaa kishaingia mgerasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hauna upole. Yaani ni matusi ukanyoga ile dada bahati mbaya ndio unasema mbona tunaumizana bwana.
Amen.
Jinga mkubwa.
Unakiwasha.
Yaani kuanzia chini mpaka juu.
Mm.
Jinga mkubwa wewe. Tunaumizana tu, matusi yanakutoka mlokole huyo.
Mhm.
Hana upole. Ndugu yangu msamahani bahati mbaya. Ah, sawa nashukuru. Asante. Imeisha. Mtu akaangalia tu. Unajua da? Brother nisamehe. Hamna shida brother, kwa bahati mbaya sasa nisamehe sana. Anauga mara tatu tatu. Maana unajua hapo kuna roho ya Mungu ndani yake.
Amen.
Amen.
Unabusu. Naye anakujibu basi shetani kwambia kama hizo panda taxi. Wewe ngoja panda.
Ehe.
Pumbavu nini? Unaanza ngumi ndani ya gari. Mara bu mkuta hapa kanisani kichwa kama vipi?
Amen.
Amen.
Nimejigonga nani ya bafuni kwa nafanya usafi kumbe kuna ngumi mtaani. Haleluya. Lazima uwe na upole ndani yako.
Amen.
Upole wa moyo.
Amina.
Unakuwa mpole wa moyo kama bwege hivi. Unatembea kama mpuuzi, lakini ndani huku kuna hasira za mapepo.
Mm.
Mm.
Haleluya. Pepo unalichakaza. Kuja katika hali ya kawaida unakuwa mpole.
Mm. Mm.
Niambie mpenzi, mke wako safi. Lakini mke wako akikugusa. Wewe utakulisha kwenu kisa nini?
Mhm.
Hatuna upole ndani yetu.
Amen.
Amen.
Cha mwisho kiasi.
Amina.
Mm.
Tuna kiasi.
Mm.
Kiasi.
Amen.
Kiasi ni tabia ya Mungu mwenyewe. Tuna kiasi. Tuna kiasi.
Mm.
Kiasi ni somo refu. Amina.
Amen.
Wewe kila kitu unataka wewe. Wewe tu. Umeona nilimwambia mke wangu juzi, yule sema mwingine hataki kumuona tu mke wa mwenzie, hata waendani wale. Yaani watakuwa wale anaendana na wewe ni hapo. Eh? Hata nyumba yake, yaani nyumba hiyo hata fanana na usinge mfano ungejenga nyumba ile yenyewe.
Ehe.
Hapo sio wapo watu.
Wapo.
Unasikia? Yaani ule. Ah, bwana mwanamke wake hata waendani kabisa.
Kabisa.
Sasa waendani kivipi wote umeona?
Ehe.
Yaani eti baba waendani kivipi? Bwana umechaguana umeona wanaendana.
Eh.
Haleluya. Yaani nyumba nakwambia wafanana na nyumba ile nyumba ya watu wanafanana vipi? Hao watu wafanana Mungu.
Amen.
Sema amina. Hataki kuwa na kiasi.
Amina. Amen.
Amina.
Amen.
Hapa kwenye mavazi tupo.
Ehe.
Kijana mdogo wa kiasi anapiga nguo huku.
Ndio.
Analijua na mtu wa mjini yani.
Eh.
Ukimwangalia unajua wewe unaenda kujisaidia au nguo iko huko. Yaani
Amina. Amen.
kama una kitu kwenda kuachia pale au anaondoka.
Eh.
Haleluya. Ibilisi hana adabu.
Amen.
Ibilisi anabadilisha watu. Haleluya.
Mm. Kabisa.
Binti kamekaa nakwambia kamejibana nguo kamejibana. Yaani kamejibana kifua kakeka kujuu namna. Yaani unatembea tu unapata pressure kupanda.
Ehe.
Hana kiasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu akishafunika vazi lake hata uweje utaolewa tu.
Mm. Amina.
Sema amina.
Amen.
Hata kujipamba kwetu kuwe kwa kiasi.
Mm.
Mama kalikoboa shedo huku mpaka huku, huu uwanja kuja huku juu.
Amen.
Haleluya, hana kiasi. Haleluya. Hauna kiasi unapata mme. Shedo liko huku. Nguo ziko huku. Umevaa vikuku chini mguuni. Labda ulipata shetani huko nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna watu wakoleni tunamtupa Mungu kwenye nje ya kambi.
Mm.
Nikatazama masista. Japokuwa tunaona Wakatoliki kama vile kama hawana kila kitu.
Mm.
Napenda masista. Sisi tukimkuta kanisani vazi lile lile. Ukuta Kariakoo na mtumba vazi lile lile. Mwangalie mlokole. Kanisani kavaa gauni safi.
Amina.
Kariakoo walichokivaa. Kiko huko.
Amina.
Vipaja. Vipaja.
Amina, amina.
Akili yake na shetani ovyo anamsikizia vae nguo zile. Tuna vijana nakupenda mimi nanipenda.
Ehe.
Kweli napenda kweli.
Sema baba. Amen.
Wewe ampenda kweli mie?
Mm.
Nakupenda. Kana kula naye kapewa na mzigo wa ukimwi. Kwa hiyo tukija kanisani unaweza kuona tunapima tukuta damu positive.
Amen. Amen. Ehe.
Aolewi aozeshi huyo.
Amen.
Alikimbilia dunia, hakuwa na kiasi.
Amina.
Kuwa na kiasi.
Mm.
Kaa kanisani na watu vizuri.
Amen.
Ishi nao kwa upendo. Unafika mahali mchungaji anakuja mahali anaita bwana mchungaji, mbona kuna binti nataka ni achumbiwe. Yaani wewe unakuwa una shaka lakini nani yuko yule?
Mm.
Hivyo mchungaji anauliza, umemchunguza vizuri kwanza? Umemchunguza vizuri yule mtu? Ah, baba yule anaona hebu subiri kwanza.
Mhm.
Baba fulani njoo. Hivyo dada fulani, yule mchungaji yule bwana yupo na kama tumuelewe, ana kujenga ngoma ndoa hamna. Lakini fika mahali mchungaji anauliza, mnakuja kuoa binti yangu?
Mhm. Mm.
Kijana wenu yukoje?
Mm.
Lazima nimjue kwanza. Anajua kwamba binti yake yuko sawa sawa na imani. Yuko na kiasi, yuko na upendo na uaminifu.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama.